Bana, Paula ameweza kumchana Rayvanny na kumwambia hataki tena kumuona na wala hataki mahusiano na yeye. Kwa hiyo kikubwa yeye anachotakiwa kukifanya ni kuweza kudili na mke wake. Bana, hizi chokochoko zimekuwa zikiendelea kwa kipindi kirefu sana ambacho watu wengi wamekuwa wakijiuliza maswali, ni nini hasa kimekuwa kikiendelea baina ya Rayvanny pamoja na Paula. Na ikumbukwe wawili hawa walishawahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi, mapenzi mazito, mapenzi motomoto, hali iliyopelekea kupostiana kila mahali ambapo Rayvanny ulimwona basi pembeni yake lazima Paula awepo. Lakini penzi nao liliweza kuingia dosari mara baada ya Rayvanny kuweza kurudisha tena majeshi nyuma kwa baby mama yake, hapa anamzungumzia Fahyma. Lakini sasa this time around tena inaonekana kama Rayvanny design fulani anataka kurudisha tena majeshi yake kwa Paula, lakini sasa time hii hapa Paula anaonekana kama kumkataa fulani hivi, na ikumbuke kwamba hivi sasa Paula ni mama na ana mtoto pamoja na msanii Marioo. Kwa hiyo kitu ambacho Paula ameweza kukifanya ni kuweza kumchana live kwenda DM moja kwa moja kwa Rayvanny na kuweza kumwambia kwamba aachane na yeye kabisa, abaki kudili na mke wake, aendelee kulea na mtoto wake, kwa sababu kila mtu sasa hivi ameshaamua kumove on na kuendelea na maisha yake. Kwa hiyo litakuwa ni jambo la busara kama wataachana kufuatiliana fuatiliana na kuendelea kupotezeana muda. Na amesema kwamba kitendo anachokifanya sio kizuri kwa sababu mpenzi wake ambaye ni Marioo hapendezwi na tabia hiyo. Kwa hiyo Rayvanny ameambiwa aweze kujichunga sana kuhusiana na swala hilo. Bana, ndani ya Storyline TV sisi tunamaliza kama hivyo. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment katika channel yetu ya YouTube. Till the next time, bye bye. Shout out.